Rais William Ruto akiendelea na ziara yake eneo la Nyanza. Katika mitaa ya Oginga Odinga, wakazi wa Homa Bay wamejitokeza kwa furaha kumkaribisha. Ukurasa mpya wa kisiasa umefunguliwa. Akiwa katika kisiwa cha Rusinga, Rais Ruto amemtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kurejesha mkono kwa kumuunga mkono katika uchaguzi ujao. Chambo kikiwa ni viongozi wanne wa ODM serikalini na kumpigia debe katika kuwania wenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC.
Mimi na baba si tumetoka safari ya mbali, ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, si siku ile tulifanya kazi pamoja mpaka tukapata hiyo kiti ya prime minister? Si saa hizi kwa mapenzi ya Mungu sisi tumekutana tena? Mimi nauliza nyinyi, kama tulifanya pamoja pale mbeleni, tukifanya pamoja saa hii iko makosa? Iko makosa?
Vilevile ametetea kuunda serikali jumuishi, hatua iliyoonekana kama njia ya kudhibiti upinzani, akisema walikubaliana na Raila kujumuisha viongozi kutoka upinzani katika serikali. Hata hivyo, Raila alikanusha kuufahamu uteuzi huo wa viongozi wa ODM.
Kubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba Tinga mwenyewe ya kwamba hakuna haja tena ya siasa ya mgawanyiko, siasa ya mirengo, siasa ya ukabila. Tuwachane nayo, tuungane, tuunganishe Wakenya wote, tufanye kazi kwa pamoja na kwa umoja, tupeleke taifa letu la Kenya mbele.
And never again, Your Excellency, shall we allow leaders for their own selfish and sectarian interests, Your Excellency, to divide our people on the basis of where they come from, on the basis of their ethnicities, or even the political parties they are affiliated to.
Naye naibu rais Rigathi Gachagua ameeleza dhamira ya kuboresha uhusiano na Nyanza kwa kumpa mkono Raila Odinga.
Hata mimi nimefurahi vile mmetukaribisha hapa. Unajua mimi sikuwa nimejua siri ya kukaa na nyinyi. Sasa nimejua siri ya kukaa na nyinyi ni sisi kuwa watu ya baba. Sasa tuko pamoja.
Pia kulikuwa na siasa za ni nani atawajibisha serikali na kuwa kiongozi wa upinzani.
Tukishirikiana na Mheshimiwa Ichung'wah ya kuleta official opposition leader. Bado hakuna pali katiba sahihi inaongea juu ya opposition leader. Sasa mtu asijipatie kazi ambayo hakuna.
Rais Ruto amezindua mradi wa maji Oyugis, soko la samaki, kabla ya kufika kisiwani Rusinga kuzindua barabara.
Hapa Homa Bay tunajenga soko 11 mpya. Tumewapatia 1.5 billion ya kuunganisha stima ya watu kuku mashinani.
Vilevile, Rais alikuwa na muda wa kuhudhuria hafla ya makaribisho ya waziri wa fedha John Mbadi huko Magunga, eneo bunge la Suba Kusini. Mariam Jahid, K24, Nairobi.